Watu kadhaa wanahofiwa kukwama kwenye vifusi vya jengo la ghorofa tano lililoporomoka katika eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu. Wafanyikazi kadhaa walifaulu kujinusuru wakati wa mkasa huo uliotokea mwendo wa saa 9 alasiri hivi leo. Haijabainika ni watu wangapi wamekwama kwenye vifusi hivyo. Afisa mkuu wa polisi wa kaunti ya Kiambu Ali Nuno alisema juhudi za uokoaji zinaendelea na hakuna mtu aliyeripotiwa kufariki kufikia sasa. Tazama.
Katika masaa kama ya saa 8:30 hivi mchana ndio tuliona nyumba imeanza kuteremka, tukaona moshi mwingi, alafu hiyo nyumba ikaanguka. Nikatoka nje nikaanza kutafuta vile nitaanza kusaidia, nikapiga simu, nikapigia MCA wetu, nikapigia Makasi na hao watu wote na chief walitusaidia kwa sababu walituma gari savaya kuja kutusaidia.
Nyumba kwa ghorofa ya tatu, watu wa hii kijiji walijitokeza na wakaona hiyo nyumba imeinama kidogo, na wakaanza kuteta, wakaanza kusema hii nyumba imeinama na kwa nini hii nyumba imeinama. Lakini mbali hata mafundi walikuwa hapo, fundi akatolewa yule alikuwa hapo na akaletwa mwingine. Huyo mwingine mwenye aliletwa akasema ataendelea na hii nyumba na atailainisha. Lakini sasa ikifika ghorofa ya tano ndio hii nyumba imebomoka, lakini ilikuwa na tashwishi kutoka kitambo.